Kumekuwepo na stori nyingi ambazo zikieleza kiungo mshambuliaji na mchezaji star wa kimataifa, tunamzungumzia Feitoto Feisal ambaye anakichapa katika klabu ya Azam. Hapo mwanzo alikuwa akitumikia Young Africans kama klabu yake ambayo imemtoa katika soka, lakini kukawapo na moja kati ya sintofahamu akaondoka katika klabu hiyo na akatimkia huko Azam ambako mpaka sasa anahudumia kwa nafasi yake. Lakini kumekuwa na taarifa tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikimuonyesha mchezaji huyu ambaye anatajwa kujiunga katika klabu ya Young Africans kwa wakati mwingine tena kwa mara nyingine. Hasa kuna moja kati ya posti ambayo imepostiwa na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe, aliandika Djibril Toto Kamwe, akasema hilo ni jina ambalo nitaanza kuitwa mara tu dirisha la usajili litakapofunguliwa hapo Disemba. Lakini caption yake ilikuwa inasomeka hivi: anzeni kabisa kuzoea jina langu jipya, Januari haiko mbali. Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, ndiye niliyeandika. Andiko langu linakuja mara baada ya kauli za Feisal Salum kuwa yupo tayari kurejea Yanga sambamba na kauli ya Gibril Sillah kuwa ana ndoto kubwa kuchezea katika klabu kubwa katika moja kati ya klabu kubwa ambazo alizitaja ni Young Africans. Hizi hapa zina tupelekea moja kwa moja taarifa hizi zinatupelekea moja kwa moja kujua kwamba wachezaji hawa wawili Gibril Sillah na Feitoto wanaweza wakarejea katika klabu ya Young Africans mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa hapo Januari, kwa sababu katika caption ya Ally Kamwe aliweza kuandika Januari haiko mbali, tuanze kulizoea jina lake jipya ambalo ataitwa Djibril Toto Kamwe. Na hii hapa ndo ilikuwa caption katika moja kati ya post ambayo aliweza kuposti katika ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans. Je, hiki ni kweli kitatokea? Maana tumeona mchezaji huyu kama Feisal Salum amekuwa akihusishwa katika klabu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Tumeona pia amehusishwa kwa karibu sana na kujiunga katika klabu ya Simba Sports Club, lakini pia tumeona amehusishwa kujiunga na Singida Big Star, Black Star, lakini pia tumeona akihusishwa kwenda kujiunga na miamba wa Afrika Kusini Mamelodi Sundowns, Raja Casablanca pia nao, lakini pia ametajwa kujiunga na klabu ya TP Mazembe. Asa hiki hapa, je, ni klabu ipi ambayo atatimkia mchezaji huyu na ataenda kuongeza changamoto, kutafuta changamoto katika klabu nyingine? Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana kwa upande wake kwamba inawezekana asiongeze mkataba tena katika klabu yake ambayo anaitumikia ya Azam Sports. Lakini pia aliweza kusema kwamba kama mabosi wake watamboreshea mkataba, yuko tayari kuendelea kuitumikia Azam Sports. Sasa comment yako ni muhimu sana, kisha pia una drop comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nao kuhakikisha kwamba nakupata vizuri. Kwa hiyo anayefuatilia update za HNT Media.